Madini.com. Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza. True story hii ni episode itakayokupa mwanga zaidi kuhusu ugaidi na jinsi ambavyo tunajenga tabia kisha tabia zinatujenga. Kwa nini watu hushawishika kujiunga na magaidi? Swali lako linajibiwa kwamba kila maamuzi mabaya madogo yanakuingiza kwenye jambo baya kubwa zaidi. Kwa wale wa Afrika Mashariki tunaweza kurelate zaidi na story hii ninayowaletea ya Aimen Dean, mshikaji kijana wa Kisaudia aliyetoka kuwa mtengenezaji wa mabomu wa Al-Qaeda akakutana uso kwa macho na Osama bin Laden kwenye mazingira ambayo huwezi kutegemea, kisha wakamrecruit kama spy wa Uingereza ndani ya Al-Qaeda hadi alipofichuliwa na mwandishi wa habari. Boom! Kikaumana na maisha yake baada ya hapo, Waswahili wanasema ni nyimbo tosha. So picha linaanza kwenye episode ya kwanza na Abdallah Ambua, Dula Planet, MC Ambua.
Ni kama movie, lakini ni simulizi ya maisha ya mtu ambaye uzuri wake ni anaisimulia yeye mwenyewe, kwa sababu hadi leo yupo na interviews anafanya. Itakusaidia kuunganisha dots nyingi za habari ulizowahi kusikia kuhusu Al-Qaeda, na itaungana pia na episodi zetu za nyuma ambazo tulikuletea kwa nyakati tofauti kuhusu kundi hili lililosumbua dunia, ambalo kwa sasa ni kama sio mchongo tena. Viongozi wengi wa Al-Qaeda ni wenda zao, wameuawa, na wachambuzi wa kimataifa wa hizi mazaga wanasema ni sahihi kusema Al-Qaeda imekufa, lakini walichokianzisha kimebaki. Nini? Ugaidi. Mwamba wa kuitwa Aimen Dean.
Okay, well, my name is Aimen Dean, born in Saudi Arabia, Bahraini origin.
Alizaliwa mwaka 1978, nchi moja na Osama bin Laden, Saudi Arabia. Utakumbuka tulikuambia Osama aliondoka Saudia kwenye maisha ya kudamshi, baba yake akiwa bilionea, akaenda kupigana vita ya kidini milimani huko Afghanistan. So ni kama hii vibe ilikuwepo Saudia kwa vijana wengi, na story ya Ankale Ayman inatupa clue ya why. Miaka 1980 ndani ya Saudi Arabia, life la kawaida, vijana walipenda kuzungumzia magari, michezo, hasa mpira wa miguu. Usishangae leo Cristiano Ronaldo akimalizia uzee wake Saudia, ni kwa sababu jamaa wana mpunga wa kutosha na wanapenda soka kitambo, tofauti na jamii za nchi kama Qatar tulipoenda kucheza kombe la dunia, ambapo tulikuletea sakata lake hapa hapa. Ayman hakuwa na interest na chochote kati ya magari wala michezo. Alipenda kusoma na alisoma zaidi dini na jiografia. Kifupi, alikuwa ni genius kwa sababu akiwa na miaka 12 alikuwa ameikariri Qurani tukufu. Kwenye dini ya Kiislamu, ukiwa na maunyade ya namna hii kuweza kukariri Qurani yote, wanakuita hafiz, na kama ni mwanamke ni hafiza. Kimsingi sio cheo. Kwenye siasa ni kama Tundu Lissu anavyojulikana na maunyande ya kukariri sheria hadi zamani. Utasikia spika wa bunge ana makinda akiona jambo tata la kisheria limeshawashinda bungeni, utasikia Tundu Lissu tusaidie. Hafiz na hafiza ni majinias wa kiimani, ni watu ambao hutumika kushauri kuhusu knowledge ya dini na mara nyingi huteuliwa kama imam. Maisha ya nchi za Kiislamu mara nyingi tunaziangalia kwa engo ya kisiasa na matukio yake, lakini deep kwenye jamii mfumo wao ni shirikishi kuliko inavyoelezwa. Ayman anasema mfano shuleni, kati ya wanafunzi 32 darasani, marafiki walikuwa wawili ama watatu kama huku kwetu, lakini kwenye jumuiya za kidini, msikitini ambapo ni lifestyle yao Uarabuni, kila aliyekuwa mle alikuwa rafiki yake. Kuelewa why ni simple tu, ni kwa sababu shuleni mnakutanishwa na elimu ambayo mnatofautiana kiwango cha love kwa masomo, lakini nyumba ya dini tunakutanishwa na imani na hisia inayofanana. Wataalamu wanasema binadamu anaposhare hisia na mtu wana bond zaidi kuliko akishare naye mazingira. Ndio maana unaweza kukaa na mtu lakini anaangalia simu yake muda mwingi, kwa sababu online tunashare hisia. Hata idea ya New World Order ipo hivyo hivyo, kwamba siku binadamu akiwa na adui mmoja mkuu tutaungana na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo Blaza Ayman alitaka kuja kuwa imam.
And I was actually training to become an imam.
Na utaelewa kwa nini baadaye, lakini kwa faida ya wasiofahamu, imam ni cheo maarufu ndani ya dini ya Kiislamu ambapo majukumu yake ni kuongoza swala msikitini, lakini nje ya msikiti anatumika kusuluhisha migogoro ya kijamii. Mtoa ushauri ndiyo huongoza shughuli za jamii kama misiba na kadhalika. Kifupi, imamu ni mtu ambaye anajitolea kusikiliza na kusaidia matatizo ya kila siku ndani ya jamii, kimwili na kiroho.
Ukiwa imam Saudi Arabia unakuwa bize kweli kweli sababu ya jamii husika. Ni wadhifa wenye heshima kubwa kwa dini na jamii za Uislamu. Akiwa na miaka 12 mama yake akaaga dunia. Hadi hapa akawa yatima kamili kwa sababu alikuwa mtoto wa kiume wa single mother ndani ya Saudia. Ukisikia single mother usifikiri baba alikuwa mwanaume wa daa akakimbia majukumu ya familia, la hasha. Mzee wake alifariki kwenye ajali ya gari. Hili tukio lilitokea Ayman akiwa na miaka 4 na ndilo lilianza kuibua udadisi wake kuhusu imani ni nini na unawezaje kuielewa. Kifupi, aliishi neno la Kiuchila alipoimba, mitaa imenifanya niwe shujaa, nimekuwa kiakili, niyajue majukumu ni nini, na mimi ni nani, ni mtu gani, dini ni nini. Mola asante kwa imani.
Mitaa imenifanya niwe shujaa, nimekuwa kiakili, niyajue majukumu ni nini, na mimi ni nani, ni mtu gani, dini ni nini. Mola asante kwa imani.
Kilichotokea siku hiyo, mshua wake alimwambia Ayman Babalai, jiandae tutoke kidume changu. Si unajua tena mtoto wa miaka 4 akisikia habari za kutoka na baba, do, kwanza lazima anakuwa yupo mbali na viatu wakati huo, so inabidi avitafute viko wapi. Sasa ili kukimbia kimbia ajiandae, akakanyaga vipande vya chupa, damu zikaanza kutoka mguuni. Safari ya kutoka na baba ikaishia hapo. Kama tujuavyo, mama ndo ambulance ya dharura nyumbani. Ikabidi aingilie suala hili katika kufix mguu wa Ayman, na baba akaondoka na kwenda kupata ajali ya gari na kufariki pale pale. It means angefariki na baba yake tangu akiwa na miaka 4. Why akaendelea kuishi? Alijiuliza miaka ya mbeleni, imani ni nini? Tunawezaje kuielewa imani? Na hapa ndo inabidi tusikilizane kidogo.
Picha linaendelea.
Imani ni kujua ukweli kwamba kwenye mfumo wa maisha jambo dogo sana linaweza kukutokea na likakulinda dhidi ya jambo kubwa baya. Kwa hiyo kile unachoamini ni machale madogo sana. Ukiyasikiliza yanaweza kuokoa maisha yako. Kilichoshikilia maisha yetu sio vitu vikubwa kama tunavyodhani. Kwa hiyo akajifunza kwamba kuna complicated plan, yani kuna mchakato fulani kwenye kila tukio linalotokea. Kwa hiyo yeyote huyo aliyeweka huo mfumo atakuwa anajua maisha yako kuanzia unapozaliwa hadi utakapoondoka duniani. Nadhani umeshasikia theory ama msemo maarufu wa Mungu anaijua kesho yangu. Ni kwa sababu hii. Kwa hiyo Ayman anaamini kivyovyote itabidi uchague kuwa upande sahihi kwa huyo anayeweka hako kamfumo. Sometimes unagombana na wife ama yoyote nyumbani hadi unachelewa kutoka. Kumbe umepishana na ajali mbaya ambayo ingekutokea na kukupa ulemavu wa maisha ama kuondoa maisha yako kabisa. Wrong place at wrong time. Vile vile huenda umepishana na bahati. Yote kwa yote inaitwa thamani ya vitu vidogo, the value of small things, ambayo imebebwa na faith ama imani yetu. Issue ya faith ama imani ilizungumziwa pia after September 11, ndege zilizotekwa na magaidi wa Al-Qaeda zilipogongeshwa kwenye majengo na watu 2977 kufariki na wengine zaidi ya 25,000 walijeruhiwa.
What are those people going to do? All the elevators are blocked out.
Imagine tukio hili ndani ya jiji ambalo hadi wakati huo liliaminika ni salama zaidi duniani. Miaka kadhaa baadaye walijitokeza watu wengi waliofunguka kuhusu walivyoponea chupuchupu, kuitwa wenda zake wa Osama kwenye tukio lile la kuogofya. Mmoja wao ni msanii maarufu duniani Michael Jackson, mwenda zake. Nini kiliepusha hili? Hii inaitwa story juu ya story. Ndio vile sisi hufanya hapa kwenye madinidotcom. Michael Jackson alitakiwa kukutana na wadau fulani World Trade Center siku ile ile ambayo tukio lilitokea. Alienda New York alipopata kimeo cha show ya siku mbili tofauti za Septemba 7 na Septemba 10 ukumbi wa Madison Square Garden. Alikuwa na mastaa kibao wakubwa na mmoja unayemfahamu kirahisi ni Britney Spears, yes, wakiperform kibao matata cha The Way You Make Me Feel. Mkutano na wadau wa tarehe 11 Septemba ulikuwa ufanyike ghorofa ya juu ya jengo lile ambalo liligawanyika katikati wakati ndege za wahuni wa Osama zilipogonga majengo yale. In case you don't know, idadi kubwa ya vijana magaidi walioziteka ndege zile hawakujua kwamba ilikuwa mission ya kujilipua ndani ya ndege kwa kuzigonganisha kwenye majengo. Walidhani ni kuziteka nyara pekee. Waliojua mchongo wote ni watano pekee. Nitakuelezea baadaye. Michael Jackson aliongea na mama yake kwa simu baada ya tukio lile akimwambia, Mother,
Mother, I'm okay. Thanks to you.
You kept me up talking so late that I overslept and missed my appointment.
Ni stori iliyosambaa sana. It means kilichofanya Michael Jackson apone kwenye lile tukio ni mama yake alijiunga kifurushi cha chuo akampigia kwa muda mrefu usiku hadi akachelewa kuamka kuwahi mkutano. Inaitwa Twists of Fate na kutudhihirishia ile thamani ya vitu vidogo. Miaka 8 baadaye Michael Jackson alitutoka akiwa na umri wa nusu karne, miaka 50, akimaanisha simu ya mama ilimwongezea miaka 8 ya kuishi, ambayo kama fate isingekuwa twisted basi magaidi wangepata kiki kuliko walionayo leo. Endapo unaelewa ukubwa wa MJ, unaweza kuona jinsi gani ingetokea likaondoka naye. Hata historia ya September 11 ingekuwa tofauti na sasa. Mwingine ni mwigizaji maarufu wa Hollywood, Mark Wahlberg. Kama wewe ni mpenzi wa movie za action, nikikutajia movie moja tu alioigiza kisa cha kweli, Lone Survivor, bila shaka utakuwa ushamjua. Baada ya tukio alieleza jinsi alivyopona kupitia thamani ya vitu vidogo au the value of small things. Alikuwa amepanga kusafiri na ndege iliyogonga majengo pacha, yani ambayo Michael Jackson alitakiwa kuwemo, lakini akahairisha safari dakika za mwisho. Aliamua kusafiri wiki moja kabla ya kwenda Toronto kuwahi uzinduzi wa movie ya mshikaji wake, na hilo likasave maisha yake. 2012 Mark kwenye interview alijimwambafai kwamba ingetokea akawepo kwenye ile ndege na binti yake, asingekubali afe kizembe, angepambana na wale wahuni na angetua na ndege salama. Nikimnukuu alisema,
"There would have been a lot of blood in the first class cabin, and then me saying, okay, we are going to land safely. Don't worry."
Baada ya hapa alipokea vichambo na matamko mengi hadi akaomba radhi. Watu waliona anataka kuleta drama za movie kwenye maisha halisi ya watu. Alisema haikuwa lengo lake kuwaudhi waathirika.
Picha linaendelea.
Kisa kingine cha thamani ya vitu vidogo maishani ni cha shabiki na star wa Hollywood Bishosti aliyeitwa Lara Clark, ambaye ni mfanyakazi kwenye jengo la World Trade Center ghorofa ya 77. Anasema siku hiyo naye aliamka mtaani kwake ajiandae kwenda ofisini. Kama walivyo wafanyakazi wa Gongo la Mboto ama Mbagala huko jijini Dar es Salaam, inabidi udamke mapema kwelikweli ili uwahi usafiri na foleni. Akiwa anavuka barabara kuelekea kituo cha treni, akaona ndinga moja kali aina ya Mercedes Serve. Kucheck vizuri, Bi Lara anamwona star wa movie maarufu Iron Man, Bi Gwyneth Paltrow, na badala ya kuvuka barabara ikabidi awe anashangaa kwa dakika kadhaa wakiangaliana kioo cha mbele. Dakika ama sekunde chache alizochelewa pale zilifanya akamiss treni ya kwenda World Trade Center, ikabidi asubiri nyingine. Kilichofuata hata hakupanda nyingine, kwa sababu akiwa pale pale aliona kimeanza kuumana na moshi unafuka kila mahali. Miaka kadhaa baadaye, Bi Gwyneth alifanikiwa kukutana na shabiki wake huyo na akakiri kweli walionana siku hiyo, akawa anamshangaa na alisema neno moja tu, still gives me chills, akimaanisha bado akitafakari anashindwa aseme nini. Mwingine ni Seth MacFarlane. Huyu kama umeangalia movie maarufu ya A Million Ways to Die in the West, basi ndo huyu mwamba anamzungumzia. Yeye kilichomwokoa ni kupiga ulabu. Jamaa alijua ana safari kesho yake, lakini alimsikiliza Mario akisema asikwambie mtu tutu. Hivyo akagonga vitu hadi akaamka na mming'inyo wa ziada, hangover. Ikafanya achelewe ndege dakika 10. Ndege aliyopangiwa ilikuwa ni flight 11 iliyogonga jengo lile na kuua wote waliokuwemo. Zipo stori nyingi za aina hii, na hata mimi na wewe tuna stori za aina hii kwamba jambo dogo lilimekuzuia ama lilikusaidia kutokewa na jambo kubwa zaidi, liwe zuri ama baya. Sekunde ama dakika chache sana zinaweza kusave ama kumaliza maisha yako. Ndio tunarudi kwenye ile kauli ya Blaza Aimen aliyoambiwa na mama yake kuhusu namna ya kuielewa imani. Kwa hiyo huyo aliyeiweka hiyo system inayocontrol vitu vikubwa kwa kutumia vidogo ambavyo ndo vinaamua uhai ama mwisho wa maisha yetu, unatakiwa kuwa upande wake rafiki na sio upande ambao utakuwa adui, kwa sababu hutoboi. Turudi sasa kwenye stori yake ya maisha, safari ya kuwa gaidi.
Picha linaendelea.
Oh yes, picha linaanza. Aimen Dean sehemu ya pili. Nilikuambia ni aina ya story ambayo inatupeleka kwenye imani, inatuleta kwenye maarifa fulani hivi ya nje ya hiyo story, lakini ni kwa sababu ni maisha ya mtu. Kwa hiyo ndani ya maisha ya mtu kunakuwa kuna vitu vingi vya kujifunza nje ya hiyo story. Kwa hiyo leo sasa tunaingia kwenye safari yake Aimen Dean ya kuwa mtengeneza mabomu wa Al-Qaeda. Picha linaendelea na Abdallah Ambua, MC Ambua, Dula Planet.
Kwanza, Ayman anasema hakuna mtu yoyote anayeamka siku moja na kusema anataka kuwa gaidi. Ni process, unaingizwa taratibu kutokana na machaguo yako na kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako kinaamua utakuwa wapi. I mean, vile vitu vidogo vidogo sana ikiwemo watu na taarifa unazotafuta. Tanzania tumeshapata vijana ambao walijikuta kwenye mtandao wa magaidi na usumbufu wa kijamii ulikuwa mkubwa. Ayman anasema kwa aliyopitia anauamini msemo maarufu wa njia ya kuzimu ni pana na imepambwa na dhamira njema. Na hii sio kwake tu, ila watu wengi wa karibu yake. Anaamini dhamira njema pekee haitoshi kama huna busara. Kuna nguvu ukiwa nayo unahitaji busara kujiongoza au itageuka kuwa sumu na kaburi lako.
So I've learned from that that there is a complicated plan in action.
Picha linaanza mashariki mwa Saudi Arabia alipokulia, ambapo kulikuwa na mgawanyiko wa madhehebu mawili ya Shia na Suni. Wakati huo miaka 80 ndo majirani zao Iran ambao ni Shia wakakinukisha dhidi ya Iraq ambao ni Wasuni. Utakumbuka episode zetu za nyuma tulikuletea tofauti hii ya madhehebu na siasa zake Mashariki ya Kati na Uarabuni kiujumla.
Elewa kwamba kwenye dini ya Kiislamu kuna madhehebu mawili, Washia na Wasuni, ndio wanaorumbana kote kuanzia Iraq, Iran, Saudi Arabia na kote penye vita Mashariki ya Kati na Uarabuni kiujumla. Unachotakiwa kujua, Washia na Wasuni wote ni Waislamu na wanafuata mafundisho yanayofanana karibia kila kitu. Wanamwamini mtume wao Muhammad na mafundisho yake, na kitabu wanachokitumia ni kimoja. Wao kwa wao wanaitana brothers, yani ndugu. Ndio maana wao kwa wao hawawezi kusikia wakiitana mshia au msuni. Wote wanafahamiana kama Waislamu. Wana tofauti chache ambazo haziwatenganishi sana kiimani, lakini shida kubwa ipo kiuongozi. Shia wanaamini imam ni cheo cha nature, yani mtu anazaliwa nacho na hautaki kuoji sana. Suni wanasema usituambie hivyo sisi. Imamu ni cheo cha heshima au uaminifu ambao watu wamekupa kwa sababu ya hekima ulionayo. Ni hekima inayoweza kutafutwa na yoyote. Huu mgawanyiko uliibuka Suni baada ya kifo cha Mtume Muhammad mwaka 632 AD. Ukaanza mjadala wa nani awe kiongozi wa taifa la Kiislamu baada ya Mtume kumaliza kazi yake ya uasisi wa Uislamu. Wanaojiita Shia sasa hivi ni wale waliotaka madaraka yapelekwe kwa kazini wa Mtume aliyekuwa anaitwa Ali, na walikuwa wanaamini Mtume mwenyewe alimchagua Ali kuwa mrithi. Suni walimtaka Abu Bakri ambaye alikuwa mshauri wa karibu sana wa Mtume Muhammad. Hapa ndipo zilizaliwa pande mbili tofauti. So you can see hawana noma kabisa kwenye mafundisho yao isipokuwa kwenye uongozi. Kidunia, kwa mujibu wa utafiti uliofanyika 2011, Wasuni ni asilimia 80 ya Waislamu wote duniani na Washia ni 20 tu ya asilimia ya Waislamu wote duniani. Kwa huku kwetu hilo sio tatizo kabisa, lakini zile ni nchi za Kiislamu ambapo dini ndio mwongozo mzima wa nchi, so hata level za uongozi zinajipanga kidini.
Kwa hiyo Ayman anasema miaka hiyo wakiwa watoto walikuwa na usimba na uyanga huo hadi shuleni. Ilikuwa ni kawaida kusikia wakifanya mashindano ya kubishana nani atashinda. Wasuni wanasema Saddam Hussein atashinda na Washia walikuwa wana support Iran ya Ayatollah Khomeini. Hawa ni watoto wa miaka 10 na 11 walikuwa wanafanya utani huu. Kama nilivyokuambia, Wasuni na Washia wanaitana brothers na wote ni Waislam, so huwa wanaishi pamoja fresh. Isipokuwa kikiumana kwenye siasa zao, inakuwa ngumu kutenganisha siasa na dini Uarabuni kwa sababu ni nchi za Kiislamu. Ambacho natamani uelewe hapa ni kwamba kuna tabia za Waarabu na kuna tabia za watu wa dini fulani. Asilimia kubwa ya matendo yanafanywa na Waarabu, lakini huwa tunahisi ni dini yao kwa sababu huwezi kuvitenganisha kirahisi. Ni vizuri ukaelewa Uislamu hausapoti ugaidi hata kidogo. Mama yake mzazi anatokea Lebanon, ambayo miaka hiyo ilikuwa ni vita vya wenyewe za kikabila na kidini, na mara zote alisikika mama yake alivyokuwa na hofu ya ndugu zake Lebanon. Akiwa na miaka 11, Saddam Hussein wa Iraq ndo akaivamia Kuwait kwenye ile vita ambayo tulikuelekeza ilisababisha Saudia wakapata matumbo joto kuomba msaada Marekani, na Osama akawashauri Saudia wasiombe msaada Marekani, ndo tifu likaanza. So wakati huo Ayman alikuwa mtoto wa miaka 12 ndani ya Saudia, wakati Osama na familia ya kifalme wakibishana kwamba tumtagi USA au wasimtagi. Wakati huo Saddam na kati ya Kuwait amegeuka Squeezer featuring Juma Nature akisema kwa ubishi na hasira, mimi naja.
Wakimbizi wa Kuwait walikuwa wanamiminika kwenye mikoa ya mashariki mwa Saudia, home kwa akina Ayman. So alikuwa anaifeel vita na migogoro kwa kila pande, kuanzia ngazi ya familia, dini hadi nchi. Hajakaa sawa ndo anaona wanajeshi wa Marekani wanaingia kwenye nchi yao kuilinda dhidi ya mvamizi ambaye alikuwa bado hajafika. Kwa lugha nyingine, wakati Osama anaanza kukorofishana na serikali yake rasmi, ndani ya nchi hiyo kuna dogo wa miaka 12 ambaye baadaye atakuja kuwa mtengeneza mabomu wake, lakini hawatakutania nchini kwake ila ndani ya Afghanistan. Ni mchakato wa aina yake, na hapa ndipo picha linanoga.
Picha linaendelea.
That there will always be a push and pull between people based on many motives, whether they are territorial, religious, economic.
Anaamini migogoro ni sehemu ya asili ya binadamu always, hata iweje kutakuwa na upande ambao hauelewani na mwingine, na ndio namna pekee ya kuishi. Chanzo cha kutokuelewana pande mbili ama zaidi inaweza kuwa kisiasa, kidini, kiuchumi, kijamii na kadhalika. Lakini binadamu siku zote ataishi kwa pande mbili zinazovutana. Anasema it's our destiny to fight each other.
One way or another, it's our destiny to fight each other.
Ni katika mazingira haya mwaka 1992 kulikuwa na mauaji ya kutisha na vita nchini Bosnia, ambapo ni nchi ya Ulaya iliyojiconvert kwenye Uislamu karne ya 16. Yaani kama unavyosikia, wafalme wa Afrika waliacha dini ama imani zao za asili na kuadapt Ukristo ama Uislamu. Basi ilitokea hii kwa Bosnia na ikaja kuleta shida baadaye. Mwalimu wa math wa Ayman ambaye alikuwa raia wa Saudia alikuwa ameenda Bosnia kusaidia vita ile na akauawa huko. Utakumbuka nilikwambia ilikuwa trend ya siri ya vijana wa Saudia kupigana jihad. Maana halisi ya jihad ni mapambano na haina uhusiano na kujitoa muhanga ama ugaidi, ila kama yalivyo maandiko ya dini nyingine, jihad ni kati ya terminology za dini ambazo zimetumika vibaya na watu kwa maslahi yao binafsi ama vikundi. Kifupi, jihad sio jambo baya, lakini tafsiri ama matumizi yake ndio kipengele kilichotufikisha hapa. Kwa hiyo kama mtoto alijiuliza, endapo ticha wa hesabu anaona ni kitu sahihi kiimani kwenda kupigana kule, kwa nini sio mimi? Ukumbuke alisoma elimu ya dini theology since mdogo. Kwa hiyo mtazamo wake kuhusu fate ya kifo ni tofauti kama nilivyokueleza mwanzoni kuhusu twist of fate. Mtu kama huyu alihitaji trigger au kiki ndogo sana kuchukua hatua, na trigger hiyo ilikuja. Imani ni kuwa na hakika, na huyu jamaa alikuwa na uhakika kwamba yupo anaishikilia fate yake bila kujali yuko wapi. Cha msingi awe anafanya jambo sahihi. Trigger yake ilifika 1994. Mshikaji wake wa karibu ambaye amemzidi miaka 3 tu, waliofahamiana kwenye mikusanyiko yao ya kusoma dini, alikuwa anajiandaa kwenda kupigana Bosnia. So alikuwa anaenda home kwao kumwaga. Akiwa njiani ndipo akabadili mawazo kwamba haendi kumwaga ila anaungana naye kwenye front line. Alipofika home kwa mwanaye akamwambia, sikia mama, mimi mwenyewe mwanaharakati ujue, kama vipi twenzetu pamoja. Mwamba akashtuka kidogo, akamchana. Sikiliza mzee baba, mimi nina miaka 19 na tayari nimeshapata mafunzo kwenye kambi ya Afghanistan miezi kadhaa iliyopita. Wewe ukienda unadhani jihadi na kuhitaji kufanya nini, na wewe ni mtu wa kusoma vitabu? Kifupi, jamaa mwenyewe alivyo hakuwa mtu mwenye muonekano ngangari wa kubeba mjegeje. Ni kijana wa miaka 16 na aina ya wale watu ambao akili zao ndo zina nguvu kuliko miili yao. Ni rahisi kumchukulia poa kwenye sehemu inayohitaji wapiganaji wa kushika mijegeje. Jamaa yake akamuuliza, unadhani kweli hii vita jihad inakuhitaji? Ayman akajibu, hapana, mimi ndo nahitaji.
He said, do you really think that jihad needs you? And I said to him, no, I need it.
Anasema lile jibu lilibadili mtazamo wa mshikaji wake na akaona kweli mwamba yuko serious na maamuzi yake. Unachotakiwa kuelewa, licha ya mfululizo wa mwamko huu ambao hata Osama alikuwa nao kutoka katika nchi moja kwenda kupigania dini ama jihad nyingine, halikuwa jambo ambalo ni rahisi ndugu au familia kuruhusu kwenda. Sio jambo waliliamini kama ni jema, so vijana wenye mishe kama hizi walifanya kwa siri. Wakakubaliana, na wiki mbili baadaye, Oktoba 1994, waliondoka vijana wanne ndani ya Saudia Mashariki, wawili wakitokea mji mkuu Riyadh na ndugu abiria. Kituo kinachofuata ni Bosnia.
Picha linaendelea.
Ilikuwa safari ya siku 5 na zilikuwa zimebaki dakika 45 tu kundi hili la wahuni wanne kuukaribia mpaka kuingia Bosnia, na ndipo Ayman akaona ni muda sahihi kupiga simu home kuaga, so akapiga simu home. Simu ikaita. Enzi hizo ni zile simu za nyumbani. Aliyepokea alikuwa kaka yake.
Hello. Baada ya kaka yake kusikia sauti, akaanza kuonesha alivyoduaa, akamwambia, ulikuwa wapi? Tumekutafuta siku mbili. Ulisema unaenda kufanya camping jangwani na utarudi na hatuja kuona. Umetushtua kinoma we bwege, na tumepiga simu polisi, wanasema umeondoka nje ya nchi, eti unaenda Vienna, Austria. Hebu niambie unaenda wapi exactly? Akamjibu, kwa sasa nipo Croatia. Kama utakumbuka kwenye Live na G tulikuletea Mtanzania aishie Croatia na alitupa maisha ya kule Ulaya Mashariki. Yes, pale pale alifeel mshtuko wa kaka yake kwenye simu, kwa sababu brother alikuwa mtu aliyemaliza chuo, anayesafiri na anafuatilia media, so anajua maeneo duniani. Aliposikia Croatia, nchi iliyopo Ulaya Mashariki, alielewa kila kitu. Akamuuliza swali fupi na direct, unaenda Bosnia? Akajibu ndio. Baada ya jibu hilo, ulitokea ukimya wa muda fulani kwenye simu, a moment of silence. Kaka mtu akauliza, unaenda huko kupigana vita? Akajibu, hapana, naenda kununua vitunguu. Kifupi alimpa jibu la utani, lakini kati kati ya convo iliyokuwa serious sana, akimaanisha of course naenda vitani, unatarajia Bosnia kuna kipi kingine? Kaka mtu alicheka kwa hofu na kumwambia, Aymen mdogo wangu, kuna chochote naweza kufanya sasa hivi? Chochote kile sema ambacho naweza au tunaweza kufanya kama familia ili ubadili mawazo yako urudi home. Chochote Aymen, sema tutafanya ndugu yangu. Akajibu, hakuna brother, nothing. Tayari nipo dakika 45 kufikia mpaka wa Bosnia. Ukimya ulitawala tena. Kisha kaka mtu akasema,
He just said to me, God be with you.
Na kuachia Mungu, may God be with you. Kisha akakata simu.
And he hung the phone, and that's it.
Ulikuwa mwisho wa kuongea naye.
Picha linaendelea.
E bwana, this is Mad President. Nasikiliza, naangalia, natazama madini.com. Taarifa na maarifa ndo mpango wa sasa.